Karibu sana katika kipindi chetu cha mahojiano moja kwa moja online Paradise TV. Kufunguliwa ni sasa. Leo tupo na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha kwa majina yake, atatueleza mambo ambayo yanafanyika katika madhabahu ya mahali pa ufalme wa Mungu. Ni madhabahu nzuri sana kwa mtumishi wa Mungu Christopher Kihuko, kuhani mkuu. Yuko mahali pale, watu wanafunguliwa, wanamwona Mungu, vitu vingi vinafanyika pale madhabahuni. Kuna watu ambao walikuwa wanateseka kwa mambo mbalimbali, lakini wameuona mkono wa Bwana ukifanya mambo makubwa na makubwa makubwa. Karibu sana mtumishi wa Mungu katika studio zetu za Paradise TV.
Amen. Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Watu wanapenda kujua, tumetambulishwa apostle, lakini hatujajua apostle nani na anafanya kitu gani na hivyo yani. Na tumesema P.R.A hawajajua kirefu cha P.R.A, wanataka kujua P.R.A kirefu chake nini na jina lako pia. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Okay. Amen. Asante sana. Kwa majina yangu kwanza naitwa Joshua Kamendu kutoka madhabahu ya P.R.A Kivule Matembele ya Pili kwa mtumishi wa Mungu kuhani mkuu Pastor Christopher Kihuko.
Yes.
Mimi niko hapa kama mtumishi wa Mungu na nikifanya utumishi katika madhabahu hii. Lakini kwanza mtangazaji wangu ameniuliza kwa habari ya P.R.A. P.R.A ni neno fupi au ni kifupishi cha neno Pentecost Renewal Assembly. Kwa Kiswahili unaweza ukasema kwamba ni ubalozi unaofanywa upya. Kwa nini tumeita Pentecost Renewal Assembly? Ni kwa sababu tu ya kuhakikisha tunarudisha ule upentekosti wa zamani ambao watu waliuleta duniani. Kuna watu ambao walipigania imani kwa habari ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa duniani. Lakini Pentekosti ya zamani au Pentekosti ambayo ilikuwa imeingia Tanzania kwa mara ya kwanza sio kama hii ambayo iko sasa hivi. Kwa sisi Mungu akatupa neema ya kuanzisha kitu kama hichi kuhakikisha tunarudisha ule Pentekosti halisi wa zamani.
Asante sana.
Yeah.
Nimeipenda hiyo.
Amen.
Ubalozi
Ubalozi unaofanywa upya.
unaofanywa upya.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, huu ni ubalozi unaofanywa upya, na kweli ni ubalozi unaofanywa upya kwa sababu nimeona watu wengi wakifunguliwa sana sana sana. Mtumishi wa Mungu, watu wanapenda kujua ni nini hasa kinachoendelea kwa sasa katika madhabahu ya P.R.A Matembele ya Pili.
Yes.
Nini kinachoendelea na mikakati gani, matarajio gani? Maana kuna watu wengi wamefungwa, wengine wana mateso, wanatamani kufunguliwa na kufunguka na kadhalika, wawe huru, kwa sababu ukiwa na mateso haupo huru sana sana. Ni kitu gani na mikakati ya kufanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu?
Yes. Okay. Kwa mikakati kwenye madhabahu yetu P.R.A tunao mikakati mizuri tena ambayo ni mingi sana ndani ya mwaka huu mpya, mwaka 2021. Cha kwanza ni mwaka wa utele. Kwa hiyo yoyote ambaye atahusika kwenye madhabahu yetu kwa kuhudhuria ibada au kwa kufanyiwa maombi hata kwa njia ya mtandao au kwa njia ya simu, manake ni mwaka wa kujawa. Kwa hiyo manake kama mtu alikuwa katika hali ya chini au kama mtu alikuwa anatembea katika hali duni ya uchumi, manake atapoungana na madhabahu hii ya P.R.A kwa mwaka huu, tunatembea na nuru, lakini pia na kujazwa kwa utele. Yaani manake baraka kwenye biashara, kwenye vipawa, kila mahali watu itakuwa ni utele. Hiyo ndio kitu ambacho tunatembea sana nacho kwa wakati huu wa mwaka 2021 katika madhabahu yetu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Na watazamaji wamesikia mtumishi wa Mungu kuhani mkuu Christopher Kihuko. Wanataka wamtambue Christopher Kihuko ni mtu wa design gani na anafanya utumishi wa aina gani?
Okay, naweza niseme kwamba mtumishi wa Mungu Christopher Kihuko ambaye ni kuhani mkuu wa madhabahu ya P.R.A Pentecost New Assembly Kivule Matembele ya Pili, kwanza ni mtu ambaye Mungu kweli amemwita. Lakini pia ni mtu ambaye amejawa na upendo. Anapenda kila aina ya mtu ambaye yuko mbele yake, Mungu amempa kupenda. Kwa anampenda mtu. Lakini kitu ambacho pia Mungu ameweka katika utumishi wake, madhabahu yake ameitwa mahali pa ufalme wa Mungu, ni kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anataka watu wa lugha zote waingie hapo, kwenye matatizo ya kila namna waingie hapo. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amemwekea, hana ubaguzi wa kabila, dini au rangi ya mtu kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo yeye Mungu amempa neema ya kuhudumia watu wa aina zote.
Asante mtumishi wa Mungu. Hiyo nimeipenda. Mpenzi mtazamaji, mahali hapa si mahali pa dini fulani, kabila fulani, watu fulani. Yaani hapa uwe Mdengereko, Msukuma, Mnyakyusa, Msambaa, watu wa wapi, wote mahali hapa nyinyi ni mahali penu, mahali pa ufalme wa Mungu, si ndio?
Yes. Yes.
Mnakaribishwa sana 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 wote, na mambo makubwa. Baba, mama, kaka, dada, vijana, wazee, wote mnakaribishwa tufanye kazi ya Mungu. Na mtumishi wa Mungu, tumeelezea mengi kuhusiana na madhabahu ya mahali pa ufalme wa Mungu. Sasa ni nini mbele mnatarajia kufanya? Ni kitu gani kinakuja mbele? Wanatamani kujua wapenzi watazamaji. Pengine kuna mtu, kuna mzigo anao anatamani kutua mahali fulani. Je, kuna mkakati wa kongamano au mkakati wa semina au mkakati wa kitu chochote? Karibu sana.
Cha kwanza, mkakati ambao uko kwenye mpango kazi ambao utaanza sio muda mrefu ni kwamba tunaandaa kongamano kubwa la watu kufunguliwa kwenye madhabahu yetu ambao utafanyika hivi karibuni. Nafikiri mtazamaji wetu endelea kutufuatilia katika chaneli yako ya Paradise TV. Usipange kukosa, endelea kutufuatilia ili uweze kupata ratiba sahihi ambazo zitaweza kukufanya ujue ni siku gani ambayo ili kongamano litaanza, kongamano la kufunguliwa kwa watu ambao wamefungwa kwenye vifungo vikali. Kwa hiyo ndio mpango kazi ambao tuko nao sasa hivi.
Asante sana, nimeipenda hiyo. Hii ni kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji, wewe teswa, kuna vifungo, kuna watu mmekandamizwa, mmefungwa, hampigi hatua, ukijaribu kupiga hatua unarudi nyuma. Hii madhabahu inakuhusu. Ukijaribu kufanya chochote mambo yanashindikana, hii madhabahu inakuhusu. Na semina au kongamano yanayokuja wewe yanakuhusu moja kwa moja. Wewe ni baba, mama, kaka, dada. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Na mtumishi wa Mungu, wanatamani kujua ibada zinafanyika siku gani na siku gani na utaratibu unakuwaje.
Okay. Kwa taratibu za ibada kwenye madhabahu yetu ni kwamba ni ratiba ambazo ni endelevu, kwa sababu siku zote ukiingia kwenye madhabahu yetu, hata kama mtu ana shida hata usiku wa saa 6 akimleta mtu pale, yani pale ni mahali pa operation. Kwa wakati wowote sisi tuko masaa 24 tuko kazini, ni kwa sababu ufalme wa Mungu huku unatenda kazi majira yote, wala ufalme wa Mungu haujawahi kulala. Kwa nasi madhabahu yetu pia kwa ratiba za ibada au mtu anapohitaji msaada wa aina mbalimbali, wako watendakazi, wako wachungaji pale, wako watumishi wa Mungu pale ambao wana uwezo wa kuhudumia kwa wakati wowote. Lakini kwa utaratibu wa ibada kwa wiki, katika siku za ibada tunayo siku ya Jumanne ambao ni ibada ya kufunguliwa, lakini pia siku ya Alhamisi ziko ibada aina mbili. Tuna ibada ya madhabahu ya nchi, lakini pia madhabahu ya Yesu. Zote ni ibada ambazo tunazifanya ndani ya siku za wiki. Lakini pia tunayo ibada ya Jumapili ambayo ibada hii inahusiana na ibada mbili. Kuna ibada ya kwanza ambayo inafanyika kuanzia saa 2 hadi saa 5, lakini kuna ibada ambayo inaanzia saa 5:30 mpaka saa 8.
Asante sana, nimefurahi. Nimependa kitu kimoja. Hapa ni mahali pa operation. Mtumishi wa Mungu, tukimalizia, wapenzi watazamaji wanapenda kujua na watafikaje kanisa la P.R.A na mawasiliano namna gani tunaweza kuwafanyika.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa TV yako pendwa kabisa Paradise TV Online, wewe umesikia habari za madhabahu ya P.R.A Pentecostal Union Assembly Matembele ya Pili na unatamani ufike katika madhabahu yetu. Fuata maelekezo yafuatayo. Wewe ni mkazi wa Masaki, Kariakoo, unatokea maeneo yote ya mjini, panda gari zinazoelekea Gongo la Mboto. Ukishapanda hizo gari utashukia kituo kinachoitwa Banana. Utamwambia konda, hata kama ni mgeni umetokea labda mikoani, lakini unatamani ufike kwenye madhabahu yetu, shuka kituo kinachoitwa Banana. Ukishashuka kwenye hicho kituo, yako magari yanaelekea Frame 10 Kivule. Panda magari hayo au muulize kondakta, atakuelekeza magari wapi unaweza ukapata ya kuelekea Frame 10 Kivule. Lakini sio magari tu, unaweza ukachukua bodaboda yako, lakini pia wakakuleta Kivule Matembele ya Pili, au unaweza ukachukua bajaji, una uwezo pia wa kufika kwa usafiri huu. Ukishafika Matembele ya Pili, basi uliza mtu yoyote atakuelekeza mahali kanisa letu lilipo. Wewe msikilizaji wetu unayetusikiliza kutoka Chanika, kutoka Pugu, panda magari yanaelekea mjini, lakini pia utashuka kituo hicho hicho cha Banana. Ukishashuka hapo utachukua magari pia yanayoelekea Frame 10, utashuka kituo cha Matembele ya pili. Basi ukishashuka hapo, ukifika hapo utamuuliza mtu yeyote, atakuelekeza. Ukiuliza tu kanisa la P.R.A Pentecost New Assembly liko maeneo gani, hapana umbali wowote ukitoka katika hicho kituo. Unatembea tu, unaweza kutembea pia hata kwa mguu pasipo kuhitaji usafiri wa namna yoyote ile. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, lakini pia kwa maelezo zaidi au kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia au ukatupigia kututafuta kwa simu namba hii hapa 06 25 27 20 88. Nitarudia tena namba ya simu ni 06 25 27 20 88. Usipange kukosa kwenye madhabahu yetu. Tunakupenda. Paradise TV, kufunguliwa ni sasa.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Nawe pia mtazamaji wetu, asante sana kwa kutufuatilia online TV katika chaneli yetu YouTube. Karibu sana Matembele ya Pili Kivule. Hapa ni P.R.A, mahali pa ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa unaangalia mahojiano haya yakiwa yanaendelea. Kuna namba za simu zitakuwa zinapita hapo chini, ziweka kwenye simu yako kwa mawasiliano zaidi. Chochote kile unachojisikia, swali lolote utakalojisikia kuuliza, uliza, watumishi wa Mungu watakujibu, na kitu chochote unachokihitaji kupata usaidizi, ufafanuzi au maombi, piga kwa namba hizo za simu, utapata kitu unachokihitaji. Karibuni sana P.R.A, madhabahu ya ufalme wa Mungu. Nakupenda sana mpenzi mtazamaji wa Paradise TV. Kufunguliwa ni sasa, sio baadaye. Karibu sana tena na tena mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana.
Amen. Ubarikiwe sana.
Watu bado wanahitaji kazi zenu, watu bado wanahitaji uponyaji.
Amen. Amen.
Kuna watu wengi wamefungwa, wengine wana mizigo, wengine wanalazwa nje, wanateswa na wachawi, lakini ninaamini kupitia madhabahu ya mahali pa ufalme wa Mungu yote yatawezekana, watu watafunguliwa.
Yes. Yeah.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Yes. Amen.
Asante sana.
Amen. Asante sana.